Leo ni siku nyingine tena na nina jambo ambalo ninatamani tulitafakari pamoja, na leo natamani tutafakari kwa habari ya maisha. Maisha haya yana siri ambayo ni muhimu sana tukaijua ili tuweze kuwa kwenye nafasi, kwenye safe side, kwenye tuweze kuwa salama, maana kuna nyakati nyingine tunapita katika mazingira magumu, hali ya kupambana na maisha bila kujua kwamba kumbe kwamba kwenye haya maisha kuna mambo tutakuja tuyajue. Haya mambo ni ya Mungu mwenyewe. Biblia anasema yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, yale ambayo hayajafunuliwa ni siri ya Mungu. Kwa kuna mambo maisha yetu yote hatutakuja kuyajua. Lakini pia kuna mambo ambayo hatutakuja kuyaelewa as tunaendelea kuishi mpaka tunakufa. Kuna mambo hatutakuja kuyaelewa kwa sababu hayo ni mafumbo ya Mungu. Lakini kuna mambo ambayo hatutaweza kuyabadilisha haya maisha. Mambo yapo kama alivyo na hatutakuwa kwenye nafasi ya kuyabadilisha. Kuna mambo kwenye maisha sisi hatuna mamlaka, hatuwajibiki nayo. Hatuko kwenye nafasi ya kuwajibika kwa ajili ya hayo mambo. Lakini kuna mambo kwenye haya maisha sisi hatuwezi kuzuia yatokee. Yaani hatuna control ya kusema kwamba haya yasitokee. Yaani iko hivyo, tutake tusitake yatatokea. Lakini kuna mambo ambayo sisi tunawajibika nayo, na hayo ndio ambayo natamani uyatilie maanani sasa hivi kwamba kuna mambo kwenye haya maisha unawajibika nayo kwa asilimia zote. Wewe unawajibika na maamuzi unayoyafanya. Kila aina ya maamuzi unayofanya, iwe umelazimishwa au haujalazimishwa, iwe unajua au haujui, ile kwamba kuna maamuzi yanayohusu maisha yako yamefanyika, ile kwamba na maisha yetu sisi ni matokeo ya maamuzi tunayofanya kila siku, na ni muhimu kulijua hilo kwamba maisha yako wewe ni mkusanyiko wa maamuzi yote ambayo unayafanya kila siku, iwe unajua au haujui. Sasa tunawajibika kwa maamuzi tunafanya kwenye maisha yetu. Hilo tunawajibika kwa sababu maamuzi tunayofanya ni matokeo ya utashi wetu wenyewe, kwamba umekusudia na unadhamiria kufanya hicho unachokifanya. Sasa kwa sababu sisi tunawajibika na maamuzi yetu, maana yake pia tunawajibika na matokeo ya maamuzi yetu. Ndio maana ni muhimu sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mithali ya sura ile ya 4 mstari wa 23 kwamba linda moyo wako kuliko chochote unachokilinda, maana humo zinatoka chemichemi za uzima. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kumbe kama ndani ya moyo kumejaa uchafu, kumejaa hasira, kumejaa chuki, manake utakuwa ukifanya maamuzi ambayo msingi wa yale maamuzi ni chuki, msingi wa yale maamuzi ni hasira, msingi wa yale maumivu ni yale maamuzi ni maumivu ambayo sasa matokeo yake tutapokea. Manake kama ni hasira tutapokea magonjwa, kama ni chuki tutapokea vitu ambavyo ni vibaya. Lakini kama moyo wako una utulivu, una amani, una wema ndani yake, uko likely kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi yaliyo na utulivu, maamuzi ambayo yana tija na maamuzi ambayo yanaweza kuwa na lasting impact. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajua kwamba tunawajibika kwenye maamuzi tunafanya kila siku. Naomba nikuulize wewe maisha yako umeshafanya maamuzi ya kwamba yeye ya namna gani? Unataka uache nini kwenye huu ulimwengu? Unataka ufahamike kwa namna gani? Unataka siku ukiondoka uzungumziwe kwa namna gani? Kwa sababu vile unavyotaka uzungumziwe, utalazimika kufanya maamuzi ya kufanya mambo yatakayopelekea uzungumziwe vile unavyotaka. Lakini usipofanya hivyo, utapata matokeo ya kile ambacho hujafanya, kwa sababu kuamua ni kazi yako, whether umefanya au hujafanya, na matokeo ni uhakika kwako kwamba utapata matokeo ya hicho ulichoamua kufanya. Kwa hiyo tunawajibika na maamuzi yetu, na ni muhimu kujua kwamba unawajibika 100% kwa kila maamuzi unayofanya. Kimsingi kila kinachotokea kwenye maisha yako, wewe unao nafasi kubwa ya kuwajibika, kwa sababu ni either ulikiruhusu kwa kujua au kutokujua, au kuna namna ulifanya maamuzi ambayo yalipelekea hicho kitu kitokee. Unawaza nini? Umekusudia kitu gani? Hilo ni jambo la muhimu sana uweze kulizingatia. You are responsible for your own decisions that you make. So be careful with what you decide on your life.